Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu ya maisha yangu halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 43. Sehemu ya 42 tuliishia pale ambapo tulimuona Binyesoni binti mwenye nahari zake akiwa ametazama ule mlango ambao ni wa nyumba ambamo anaishi Bi Susan. Baada ya kuona Bi Susan, Binyesoni binti mwenye nahari zake akiwa anajaribu kutazama ili aweze kuangalia kuna nini ambacho kinaendelea, akaenda pale mlangoni na hatimaye akaweza kuziba. Pia tukamuona Bi Susan akiwa amemruhusu Rashidi na Roda, akawa amewafungulia mlango na kuingia ndani ili waende wakaongee wenyewe kule ndani. Pia tukaona anawafungia mlango na kuwa yeye kama mlinzi. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sasa karibu sehemu yetu ya 43 uendelee kupata uhondo wa simulizi hii. Roda na Rashidi waliendelea kuwepo humo ndani na wakiwa wanazungumza. Hatimaye kiukweli Rashidi alishindwa kuvumilia moja kwa moja, wakaamua kusimama pale sebleni walipokuwa, wakaenda moja kwa moja mpaka chumbani, na hatimaye Rashidi huyu uzalendo ukamshinda kwa sababu alikuwa na tamaa kali sana. Mwisho wa siku akaanza kumfanyia mapenzi mamake mdogo huyo Roda. Wakiwa wamenyamaza, wakiwa ndani kimya. Hapo kipindi hicho Bi Susan alikuwa mlangoni akiwa ameziba, lakini baada ya kusikia kwamba wamesimama na wameelekea chumbani, alichukua simu moja kwa moja akampelekea jirani yake, akamwandikia meseji Roda na kumwambia kwamba endapo mtamaliza shughuli zenu itabidi unibipu au unipigie ili nije kuwafungulia. Akaacha amefunga pale mlango na kuondoka moja kwa moja, akamchukua Zamda pamoja na James akaondoka nao kule kwa jirani yake na mzee Mkaraba ambaye aliyekuwa akiitwa Emmanuel. Alikwenda kwa mzee Emmanuel akakaa huko mpaka hapo ambapo Roda aliamua kupiga simu na kumwambia kwamba aje aweze kuwafungulia, na yeye hakufanya ajizi, moja kwa moja alikuja akawafungulia na hatimaye wakatoka. Baada ya kutoka wakawa wameagana hapo tayari. Roda akaenda moja kwa moja barabarani na kuchukua gari akarudi kwao Nyeishogwe kwa mama yao Binihorerwa. Basi Rashidi Akarudi katika ile jiko na kuendelea kuikandika ile sehemu ambapo palikuwa pamebaki. Akarudi kuendelea na kazi yake ile ambayo aliyokuwa ameiacha. Binyesoni binti mwenye nahari zake akawa ameuona mchezo mzima, lakini hakuweza kuzungumza chochote. Alikaa kimya kwa sababu aliona asivuruge, ili aweze kukaa asikilizie ni kitu gani ambacho kitakachoendelea kufuata juu ya jambo hili. Hatimaye siku hiyo ilipita. Kesho yake alikuwa amepiga simu Kalikumtima, amempigia simu mzee Mkaraba ili aweze kuja, na hatimaye aliruhusiwa aweze kuja kupaangalia. Alikuwa anataka kuja aangalie familia ya mzee Mkaraba ambapo wanaishi, kwa sababu ashawahi kuja Nyeishogwe, lakini Jumbigwa alikuwa hajawahi kukanyaga. Kwa hiyo ikabidi aje ili aweze kuona hilo eneo. Akaja moja kwa moja kaliona hilo eneo na akakaa hapo kwa muda wa miezi miwili. Hapo mzee Mkaraba baada ya kuona yule mtoto wa Bi Susan ametimiza miezi mitatu, hapo ndipo ambapo alimuita jina akajulikana kwa jina la Geoffrey. Geoffrey aliendelea kukua vizuri tu bila tatizo la aina yeyote. Pia mzee Rusasu alikuwa na ule ule ugonjwa wake, maanake hawezi kuongea vizuri, mdomo wake ulikuwa kama mzito mzito. Sasa hapo Kalikumtima akaanza kushangaa, mimi babu, mbona mimi nilikukuta kule maeneo ya Nyeishogwe wakati ba mdogo anaishi kule, ulikuwa tunaongea vizuri. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kilichokukuta? Hatimaye mzee Rusasu alikaa pamoja na Kalikumtima na akamwelezea vyote ambavyo vilitokea. Baada ya kumwelezea, basi akafahamu kwamba ni kitu gani ambacho kilitokea. Afu haya mambo mimi nilishapewa kabisa, nikapewa kabisa tahadhari kwamba niwe makini. Huyu mwanamke vitu ambavyo atakavyokuwa ananipa inatakiwa niwe makini navyo. Sasa yeye aise alikutega pabaya kweli, yani wakati unakula kabisa na wajukuu zako alafu mambo yakawa kama haya. Mwanamke huyu sijui yukoje. Lakini anyway, na mimi nataka niende nikachukue familia yangu niilete. Lakini nataka kwanza niende nikatembee kwa baba mdogo maeneo ya Kamagole kule, alafu baadaye nione nini ambacho kinaweza kikajiri. Nikishatoka huko sasa nije nijipange na mimi nilete familia yangu hapa. Hayo yakiwa ni mawazo ya Kalikumtima, ambapo akiwa anajaribu kumwambia mzee Rusasu kwa hali ambayo iliyomkuta na tahadhari ambayo aliyopewa. Safari ya kuelekea kwa mdogo wake na mzee Mkaraba ambaye alikuwa anaitwa Bulichae ilikamilika moja kwa moja. Kalikumtima aliamua kuondoka moja kwa moja na Jackson pamoja na Jacobo kwa sababu walikuwa wamekaa muda mrefu bila kwenda kwa baba yao mdogo Mzee Bulichae. Kwa hiyo hapo ikabidi moja kwa moja waende kwenda kumtembelea. Mwanzoni walipofika ilikuwa ni hali ya kawaida, waliendelea kuishi vizuri tu pasina kuwepo na tatizo la aina yeyote. Kalikumtima baada ya kukaa kwa muda mfupi kama wa wiki 2 hivi, aliamua kuondoka. Sasa kule kuondoka, shida ikaanzia hapo hapo. Mwanamke wa Mzee Bulichae na yeye akaanza sasa, akaanza matatizo na yeye. Nguo ambazo alizowaacha wakiwa wamevaa Kalikumtima, hizo hizo ndizo ambazo waliendelea kuvaa, wakamaliza miezi 3 wamezivaa. Na Bulichae alikuwa anakuja kabisa mpaka nyumbani na anaona kabisa watoto wa kaka yake namna ambavyo walivyokaa, walikuwa wamekaa vibaya vibaya, lakini hakujali jambo la aina yeyote, aliacha tu, akawa ametulia tu. Mwisho wa siku akawa hawajali, hajali kabisa kuhusiana na wao. Pale kulikuwepo na mabinti wakubwa wakubwa, lakini walikuwa kipindi hicho wanasoma. Kwa hiyo hata wakirudi jioni kusema kwamba kaka yangu, kaka zetu, jaribuni kuvua haya mavazi ili muweze kuvaa mengine, hapana. Na wakati walikuwa wameenda kabisa na kabegi ambako kana nguo nyingine. Sasa mwisho wa siku chawa zikaanza kuwatembelea, zikawepo chawa nyingi sana, wanajikuna mno mpaka zinatembea kabisa, yani wanazisikia zinatembea katika yale mavazi ambayo wamevaa kwa muda mrefu. Bi Siyawezi alikuwa hana hata muda wa kuweza kuwashughulikia, wala hakuna hata shida ya aina yeyote. Kaundime ndiye aliyekuwa binti mkubwa wa Mzee Bulichae, lakini alikuwepo na yeye akiwa anatazama tu namna jinsi ambavyo kaka zake walivyo na chawa wengi sana ambao wako wanawauma. Mwisho wa siku wakaanza kuona wanaanza kuwa na vipele mwili mzima vikawavagaa kutokana na chawa ambao wako katika zile nguo. Mwisho wa siku ikatokea siku ambapo Mzee Mkaraba amekuja kutembea. Baada ya kufika pale, akiwa amempigia simu Bulichae kwamba anakuja kutembea, kwa sababu hapo kulikuwepo na mkakati mzito ambapo tayari alikuwa ameshampigia simu kaka yao ambaye anaishi maeneo mengine kwamba zimepatikana shule ambazo wana uwezo wakaenda kusoma hata wao, yaani Jackson, Yakobo pamoja na Jessica, kuna shule zao maalum ambazo wanaweza kwenda kusoma. Baada ya kusikia vitu kama hivyo, kwa hiyo Mzee Mkaraba akawa amekuja akiwa pamoja na kijana mwingine ambaye alitumwa aje naye kwa ajili ya kuweza kuwapiga picha ili aweze kumtumia kaka yao huyo ambaye ni mkubwa, Mzee Bagilie, ambaye alikuwa anaishi katika jiji kubwa sana ambalo lilikuwa linaitwa Jordan. Kule ndipo ambapo alimwagiza Mzee Mkaraba kwamba atafute Namna ya kwenda kuwapiga picha, lakini Jessica alimpigia picha pale pale nyumbani. Sasa ikabidi asafiri kuja Kamagole kutoka Jumbigwa ili akifika na huyo kijana wawapige hizo picha halafu arudi tena. Sasa wakati amempigia simu Bulichae, moja kwa moja naye akampigia simu Bi Siawezi akamwambia kwamba tutakuwa na wageni hapo nyumbani na simu ingine atakayekuja ni shemeji yako. Baada ya Siawezi kusikia masuala kama hayo, moja kwa moja alimwagiza binti yake Kaundime ili aweze kuwapelekea maji wakaoge na hatimaye waweze kubadilisha hizo nguo. Na kweli alifanya kama jinsi mama yake alivyomwagiza, ikabidi awapelekee maji wakaoga, hatimaye akaenda akachukua nguo zao katika begi na kuwakabidhi, wakabadilisha. Hizo nyingine Kaundime yeye mwenyewe ndiye ambaye alizifua. Kipindi hicho cha nyuma hata kuwaangalia wala kuwajali ilikuwa hamna. Kwa hiyo wakavaa nguo zingine ambazo ni safi kabisa, ambazo zimetoka kwenye begi. Kwa nini mzee Bulichae aliamua kumpigia mke wake Bi Siawezi na hatimaye akamwambia kwamba mzee Mkaraba anakuja hapo nyumbani? Kwa sababu alikuwa anafahamu kwamba watoto namna jinsi walivyokaa, wamekaa randomly, wamekaa sagara, wako vibaya vibaya. Kwa hiyo endapo atakuta watoto hao wako namna hiyo, italeta shida, itajulikana kwamba yeye hana malezi mazuri kwa wanaye. Sasa ndiyo maana aliamua kufanya vitu kama hivyo. Na mzee Mkaraba alikuja na akafika mida kama ya saa 7 mchana, akawakuta pia na mzee Bulichae ambaye ni mdogo wake na mzee Mkaraba alikuwa tayari ameshakuja, amefika pale nyumbani, kwa sababu walikuja wote kutoka senta ya Kamagole. Kwa hiyo walikuja kutoka senta ya Kamagole wakaja moja kwa moja mpaka nyumbani kwa mzee Bulichae. Hapo ndipo ambapo alimwambia yule kijana aweze kupiga hizo picha ambazo zilizokuwa zikihitajika. Hatimaye kijana alipiga, akaseti mitambo yake, akazisafisha, akamwachia mzee Mkaraba, yeye akarudi mapema tu. Tukirudi Jumbigwa huku, baada ya kuona mzee Mkaraba hayupo, Bi Susan alianza kumshawishi Rashidi ili aweze kumpatia kile ambacho alichompatia Roda, yaani ikiwa ni kwamba anataka na yeye afanye mapenzi naye ili aweze kusikia, je, Roda aliyapata kisawasawa? Rashidi bila hata kujizuia na bila hata kuwaza, hatimaye alikubali. Siku hiyo Binyesoni binti mwenye nahari zake alikuwa ametoka ameelekea shambani kwenda kupanda viazi, kwa sababu alikuwa na mbegu za viazi pale, ameenda kuzipandikiza. Sasa baada ya kuondoka tu tayari Bi Susan huyu akaanza kumrubuni Rashidi kwa sababu Sadamu alikuwa hayupo, ameelekea kuchunga mifugo. Tayari akamrubuni na hatimaye Wakaingia ndani, wakaanza kuyasegua mapenzi kama ilivyo kawaida, kama namna jinsi alivyomsegua Roda, basi na Bi Susan akamsegua vile vile. Maskini Rashidi hata kuangalia kwamba huyu ni mtu mzima, hilo jambo yeye hakuwaza kabisa. Mradi yeye anaona ana tamaa zake, muda wa kwenda kutafuta tafuta hata warembo huko hana. Yeye akitoka hapo moja kwa moja anaelekea kuchunga mifugo ikiwa ni zamu yake. Kama ni kazi za kufanya hapo nyumbani anafanya kazi za hapo nyumbani, lakini kutoka na kuelekea senta ya Jumbigwa kwa ajili ya kwenda kuona wadada wadada hivi, hapana. Alikuwa hana hata muda, kwa sababu sanajua, kwa sababu anataniana sana na Bi Susan huyu. Kwa hiyo ikimaanisha kwamba muda wowote ule endapo atajichanganya au ataingia kwenye 18 za Rashidi, lazima mapenzi yalike, na ndicho alichokuwa kikiwaza na hatimaye kilitimia. Na Bi Susan huyu akaanza kumsifu katika mapenzi ambayo amemfanyia, kwamba hata mzee Mkaraba ni mzee, ni bora hata wao wakaendelea na mapenzi hayo. Lakini Rashidi akaanza kuzungumza huku akisema, unajua kwanza hapo tu mamdogo nimekusaidia kwa sababu nimeona ba mdogo hayupo ujue. Kwa hiyo isiwe ni mazoea jamani. Wewe si ni shemeji yangu, si umeshaniambia kabisa wewe ni shemeji yangu. Kwa nani? Kwa Roda. Sasa unatakaje tena mimi tena niwe kama kituliza chako? Maanake inakuwaje? Mimi wa kwangu Roda, na ndivyo ilivyo. Wewe unaendelea bwana. Tuwe tunafanya kwani hata nani mwenyewe anajua? Hata Roda mwenyewe hata hajui. Kwa hiyo kwani Rashidi ukiwa unanisaidia mimi kuna ubaya? Mamdogo kwa kweli, mbona unataka kunipa mitihani mingi mingi? Hapo nishakusaidia, naomba basi unani, mwisho wa siku mimi nitagairi sasa, hata ile muda wa kuishi na Roda sasa niamue tena niache, kwa sababu naona huku nakoelekea sasa kidogo kuna panaleta shida na patanishinda. Basi sawa, basi sawa. Tusizungumze sana, tusiafikishe mambo yakawa magumu sana. Sawa, nashukuru sana kwa kunisaidia. Leo kidogo mwili wangu umekuwa mwepesi sana, tofauti na I say. Akiondoka ba mdogo wako huwa napataga shida sana. Bora hata namna jinsi ambavyo umeweza kunisaidia. Basi tufanye, wewe uendelee tu kuwa shemeji, usije ukaghairi, maana ukigairi nitaumia moyoni kwa kweli. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 43 tumeishia hapa, ambapo tumemwona Bi Susan huyu amesubiria Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake ameenda kupandikiza mbegu zake za viazi shambani, na Sadam ameenda kuchunga mifugo. Hatimaye akaanza kumshawishi Rashidi aliyebaki nyumbani kwamba waweze kuingia ndani na wakafanye mapenzi, na hatimaye Rashidi bila kufikiria amekubali na hatimaye amefanya mapenzi na mamake mdogo huyu. Hajui kama anazidi kufanya makosa.
Na pia tukirudi Kamagole kule, Bi Siawezi amemkaribisha vizuri mzee Mkaraba, amekuwa mgeni wao na hatimaye picha zimepigwa pale, na Kaundime amefua zile nguo za Jackson pamoja na Jacobo, lakini ingawa wamevaa nguo nyingine, lakini walikutwa wakiwa na mapele, na hatimaye wala mzee Mkaraba hakuzungumza chochote kwa sababu hakujua chochote ambacho kinaendelea. Je, ni mambo gani ambayo yatakayoendelea sehemu ya 44? Tuzidi kufuatilia. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kumpata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Usisahau kusubscribe chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania ili uendelee kufuatilia mkasa huu wa maisha yangu halisi na mikasa mingine inayopatikana katika chaneli hiyo. Ninakuaga nikisema tukutane sehemu ya 44. Kwa heri kwa sasa.